Ya juu ya watu ambao wana changamoto ama kwa jina lingine tunasema walio na ulemavu. Ripoti hii imekuja kwa wakati wake. Niseme ya kwamba sisi kama wengi wa Kenya, wananchi wa Kenya, ni kwamba jambo hili hatulizingatii sana, na kwamba ajira kupatia watu ambao walio na ulemavu imekuwa ni shida kubwa. Ni kwamba tunapoangalia tunaona ya kwamba hawawezi, na pia ni wachache ambao wamesoma na kupata umaarufu wa kazi ambao wanaweza kuandikwa. Kwa hiyo napata kwamba kamati hii ningeomba ikaweze kuangalia sana juu ya watoto hawa kuanzia mwanzo pale shule. Unakuta kwamba wale ambao wamesoma ni wale ambao wametoka katika familia zina uwezo, lakini ukiwa mlemavu na umetoka katika familia ambayo haina mapato vizuri ama kuna umaskini fulani, unakuta kwamba hata wewe kuenda shule ni shida, ama kuenda shule ya upili pia inakuwa ni shida. Kwa hivyo wanazidi kukaa nyumbani na kukosa kazi. Sheria zipo ambazo zimetungwa na ziko ambazo zina mwelekezo ya kwamba walio na ulemavu wakaweze kusaidika na kuandikwa, lakini unakuta kwamba hatufuatilii. Ingekuwa ni vyema paweze kuwa na sheria kwamba hakuna ofisi inafaa kuendelea za kiserikali zisizo ambazo pia si za kiserikali, ya kwamba wakaweze kuambiwa ni lazima paweze kuwa na mtu mmoja ambaye pia ni mlemavu ambaye yuko pale kazini. Na ulemavu si kidole peke yake. Unaweza kuta kwamba nasema tumeweka mtu mlemavu lakini ana kidole kimekatika. Pana, tunataka kuona ulemavu kabisa ambao pia wamepatiwa nafasi ili tukaweze kuwaingiza ndani ya kazi, ya kwamba tukaweze kuwa na watu wa kwenda round maofisini kuangalia kama sheria hii imeweza kutekelezwa. Niseme ninapoendelea na kuunga mkono ripoti hii, niseme ya kwamba kulikuwa zamani na social workers ama wafanyikazi wa kiserikali walikuwa wanatembelea nyumba kwa nyumba kuangalia watoto walio na ulemavu, lakini jambo hili ni kama lilikaja likaisha, na wengi unakuta kwamba wazazi wengi watoto wao hawapeleki shule kwa sababu ya kile Kiingereza wanakiita stigma, ama kwa sababu wanaogopa ya kwamba ni kama laana fulani, ndio maana kuna ulemavu. Ulemavu ni jambo ambalo linafaa kuzingatiwa sana Kenya, ndio tuone ya kwamba walemavu hawa wamepata nafasi. Nikiwa katika ofisi yangu, Bwana Spika, kesi nyingi ambazo ninapata za ubakaji ya watoto, wengi ni walemavu. Wengi ambao ni walemavu sasa wameanza kuingiliwa, kwa maana hawawezi kukimbia, hawawezi kufanya lolote. Unapata ya kwamba wanaume wachokozi wanakuja kulemea wale wasichana wa kike, watoto wa kike walemavu, na inakuwa kwamba security yao, ningeomba pia ingeweza kuangaliwa na kuangaliwa ni jinsi gani wanaweza kusaidika. Otherwise mimi nasema kwamba ninaunga mkono ripoti hiyo, na jambo hilo linafaa kuangaliwa kwa dharura kabisa, jinsi ambavyo tunaweza kuwasaidia walio na ulemavu. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa natembea vizuri, lakini leo niko na ulemavu. Kwa hivyo naelewa changamoto ya kuwa unapotembea ukiwa mzuri na ukiwa na ulemavu. Ni jambo ambalo lina shida sana, na naomba kwamba watu hawa wakaangaliwe. Pia usajili wao ukaangaliwa, maanake wengi unakuta kwamba wanatafuta kupata ile kadi ya ulemavu, inakuwa pia ni shida kuipata. Tafadhali kamati yasema asante kwa hiyo ripoti. Thank you.
The Honorable Francis Sigei.